Sadaka na utoaji. Amen, amen. Sadaka na nini? Na utoaji. Tumezungumza kwa kina kuhusu habari ya sadaka ya fungu la kumi. Amen, amen. Ninaweza kusummarize kidogo tu kwa wale ambao hawakukuwa pamoja nasi katika siku hizi mbili za katikati mwa wiki. Tuna summarize ili uweze kuelewa, alafu tutavuka kwenye kitengo au kipengele kingine. Amen, amen. Tuliposoma last time tulikuwa tunazungumza tukasema hivi, kwa nini kutoa fungu la kumi au zaka? Amen, amen. Tukasema tunatoa fungu la kumi kwa kuwa ni sehemu ya Mungu katika vyote Mungu anavyompatia mwanadamu. Amen, amen. Kasema fungu la kumi sio yako. Katika vitu vyote ambavyo Mungu anakupatia, sehemu ya kumi sio yako, ni ya Mungu. Amen, amen. Kula vyako vyote, tumia jinsi upendavyo, lakini fungu la kumi ufanye nini? Umpatie Bwana. Amen, amen. Tulisoma katika kitabu cha Walawi sura yake ya 27 mstari wake wa 30 hadi 33. Ninasoma tu wa 30 ambao unasema hivi: tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Amen, amen. 33 inasema hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hata mbadili. Na kama akimbadili na yeyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo waliobadiliwa, watakuwa ni watakatifu, hamtamkomboa. Amena. Kwa hiyo tunatoa kwa sababu ni sehemu ya Bwana kati ya vyote anavyompatia mwanadamu. Jambo la pili tukasema, kwa nini tunatoa fungu la kumi? Tunatoa fungu la kumi kwa sababu fungu la kumi ni hatari ndani ya nyumba zetu au katika maisha yetu. Amen, amen. Yaani tunaondoa kitu ambacho ni takatifu katika nyumba zetu. Kitu tusichostahili kukitumia sisi tunakiondoa. Maana kinapokuwa katika nyumba zetu ni hatari. Inaweza ikafungua laana katika maisha yetu. Inapokuwa nyumbani mwetu ni mlango wa madhara na ni mlango wa laana. Kwa hiyo tunapoitoa tunakuwa tunajiepusha na laana inayoweza kutokea. Amen, amen. Tulisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 26 mstari wake wa 12 hadi 15. Utaweza kuandika, wewe ambaye haujaandika utakwenda kusoma nyumbani. Amen, amen. Jambo la tatu tukasema hivi, tunatoa fungu la kumi kwa sababu ni kufungua milango ya baraka, ni ufunguo wa milango ya baraka katika maisha yetu. Tunapotoa fungu la kumi tunakuwa tumefungua milango ya baraka katika maisha yetu. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati hiyo ambayo nimetaja hapo mbele, sura ya 26 mstari wake tu wa 15, au unaweza ukasoma Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi 11. Ninasoma 11 inasema hivi, na sorry 10 inasema hivi: leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Amen, amen. 11 inasema, nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Amen. Amen, amen. Tukauliza swali, kwa nini Mungu anahitaji zaka au fungu la kumi kwa watu? Kwa nini Mungu anaitisha zaka au fungu la kumi kwa watu? Jambo la kwanza tukasema ni kwa ajili au ni kwa sababu ya watumishi wako wanaoifanya kazi yake katika nyumba yake. Amen, amen. Kazi fungo ya kumi ni kwa sababu ya watumishi wa Mungu wanaoifanya kazi ya Mungu katika nyumba yake. Amen, amen. Na maana kuna watu ambao walikuwa na kazi zao walizokuwa wanazifanya, lakini kwa ajili ya utumishi wa Mungu, Mungu akawaambia acha hii na ukuje unitumikie.
Mtu kama huyu akijaribu kitu kingine chochote, Mungu anakataa, anaharibu. Yaani huyu amewekwa hapo tu kwa kusudi la kuweza kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu ni mmoja kati ya watu ambao Bwana amechukua fungu la kumi kwa ajili yao. Amen, amen. Nalipeana mfano wa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Petro. Biblia inasema kwamba Petro alikuwa mvuvi wa samaki. Bwana akamwambia Petro, acha uvuvi wa samaki, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Amen, amen. Petro akaacha kuvua samaki, akafuatana na Yesu. Lakini wakati Yesu alipokufa na kufufuka, Petro akarudi tena kuvua samaki. Biblia inasema ya kwamba usiku ule hakupata hata samaki wa kuchoma. Amen, amen. Na Bwana akamtokea akamuuliza, Simoni wa Yohana, je, wewe wanipenda kuliko hawa wote? Aseme ndiyo Bwana, nakupenda. Basi chunga kondoo zangu. Alimuuliza mara tatu, linda wana kondoo wangu, chunga kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha ya kwamba Petro asingepata faida yoyote tena katika kazi alizokuwa anazifanya, kwa sababu Bwana alimkataza hiyo ili akuwe tu pale permanent kwa ajili ya kutumika kazi ya nani? Ya Bwana. Na hata katika kizazi hiki tulicho nacho kuna watu ambao Bwana aliwaachisha kazi zao ili wapate kumtumikia. Amen, amen. Ninaposema watumishi wa Mungu sisemi wachungaji, sisemi makuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii interpretation lazima iwe vile. Katika Israeli walikuwa Walawi. Biblia haijasema makuhani, inasema Walawi. Amen, amen. Ndani ya Walawi kulikuwa na makuhani na kulikuwa na Walawi ambao walifanya kazi zingine tofauti na ukuhani. Mabawabu walikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji walikuwa, wote walikuwa ni Walawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao Bwana alichukua zaka kwa ajili yao, sio kwa ajili ya nani? Ya makuhani peke yao. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tuko sawa kabisa. Hilo ni jambo la kwanza. Nasi tulisoma katika kitabu cha Hesabu sura yake ya 18 mstari wa 21 hadi 24. Inaweza nikasoma 21, inasema hivi: na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kwa kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema jambo lingine ya kwamba fungu la kumi katika Walawi ilikuwa ni malipo, ni malipo ambayo Bwana aliwalipa Walawi katika kazi yote waliokuwa wakimfanyia katika nyumba yake. Amen, amen. Kwa hiyo Bwana aliwanyima urithi pamoja na ndugu zao. Yaani Bwana aliwakataza kutokufanya kitu chochote kinachoweza kuwafaidisha. Ila Bwana akasema, kwa ile kazi mtakayonitumikia mimi, kama malipo mimi nitawapeni zaka zote zitakazotolewa nyumbani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yalikuwa ni malipo ya kazi ambayo wale watu walimtumikia Bwana. Amen, amen. Jambo la pili, kwa nini Bwana anaomba zaka kwa watu? Tukasema ni kwa ajili ya mgeni au wageni, ni yatima au mayatima, na mjane au wajane. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya pili inayosababisha Bwana anaitisha zaka kwa watu ni kwa ajili ya wageni, yatima na wajane. Yaani wale watu wasiojiweza, wasio na tumaini, bali tumaini lao na tegemeo lao ni Mungu wa mbinguni peke yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zaka zinapoletwa katika madhabahu ya Bwana zinatumika kushughulikia maisha pia ya watu wasiojiweza wanaomtegemea Bwana. Maana yeye ni mume wa wajane, ni baba wa yatima, ni Mungu wa wanyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tuko sawa. Kwa hiyo nafikiria hapo tumeweza kuhitimisha. Naweza soma Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wake wa 12. Inakuonyesha, inasema, utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kutolea zaka, mpe zile zaka Mlawi, mgeni na yatima na mjane, wapate kula na kushiba. Sawa, wapate kula ndani ya malango yako na kushiba. Amen, amen. Kwa hiyo hivyo ndivyo Bwana ametuagiza. Unaweza tena ukasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 14 mstari wake wa 20 28 hadi 29, ambayo inasema hivi: kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako, na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mikono wako uifanyayo. Amena. Amen, amen. Umeelewa hivyo sasa? Kwa hiyo wewe ambaye una kipato cha aina yoyote ambacho unajua ya kwamba hiki sio kwa nguvu zangu, inatokana na nguvu za Mungu, hakikisha ya kwamba utatoa fungu la kumi ili Bwana azidi kuibarikisha kazi ya mikono yako. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 7. Tutasoma kuanzia mstari wake wa kwanza. Amen, amen. Samueli wa pili sura yake ya 7 kuanzia mstari wake wa kwanza. Sasa tumakinike kwa sababu tunataka kufungua kipengele kingine. Karibu.
Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote.
Ndiyo.
Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi,
Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi. Aha.
bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia.
Lakini mpaka sasa bado sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia.
Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe.
Ehe. Ndiyo.
Ikawa usiku
Ndiyo.
huo huo neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi,
Ndiyo. Nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi hivi.
Bwana amesema hivi, je, wewe unanijengea nyumba nikae ndani yake?
Haleluya.
Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba.
Je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Anza mstari, rudi sasa mstari wa 6.
Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba
Mimi sikukaa ndani ya nyumba.
tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani,
Lakini nimekaa katika hema na maskani.
mahali mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote.
Ndiyo.
Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mierezi?
Je, kuna mtu yeyote muamuzi wa wana wa Israeli awezaye kusema kwamba mimi Mungu niliwaagiza wakati wowote kwamba wanijengee nyumba mzuri? Nimekaa tu katika nyumba ya nimekaa katika mapazia, nimekaa katika hema na maskani. Kuna mtu yeyote anaweza kusema kwamba mimi Mungu nilimwagiza nijengee nyumba nzuri? Endelea sasa. Ndiyo.
Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya,
Mwambie Daudi hivi.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi,
nalikutwaa katika zizi la kondoo,
nalikutwaa katika zizi la kondoo,
katika kuwaandama kondoo,
katika kuwaandama kondoo,
ili uwe mkuu juu ya watu wangu,
nimekufanya uwe mkuu juu ya watu wangu
juu ya Israeli.
Israeli.
Nami nimekuwa pamoja nawe kila ukikwenda,
Sitakuacha wakati wowote.
na Na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako.
Nikawakatilia mbali adui zako wote mbele zako.
Nami nitakufanyia jina kuu,
Nami sasa nitakufanyia jina kuu
kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Naam, kama vilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana akamwambia, sorry, tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wako. Amen.
Amen. Ufalme wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa andika kichwa cha somo. Tuko katika somo letu linalosema hivi, sadaka na utoaji. Amen, amen. Nilisema hivi, tutafundisha habari za kutoa sadaka kwa sababu moja. Katika ahadi za Mungu kwetu ambao tu wa Kristo au wacha Mungu, Bwana ametuitia mambo haya mawili: baraka za hapa chini ya jua, na baada ya baraka hizi Bwana ametuandalia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kwamba sisi tunaoitwa kwa jina lake tumiliki vitu vya hapa duniani vizuri, tuvitumie, tuvienjoy. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu. Na baada ya haya tutaurithi uzima wa milele tutakapotawala pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen, amen. Lakini nikasema hivi, ieleweke ya kwamba mwanadamu anaweza akakosa baraka za hapa duniani, lakini akarithi ufalme wa mbinguni. Amen, amen. Maana principle moja kubwa na pekee yake ya kumwingiza mtu katika ufalme wa mbinguni, katika uzima wa milele, ni kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa moyo ukiamini na kwa kinywa ukikiri, umeokolewa na ufalme wa mbinguni ni wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo iko hivyo. Lakini sasa kuna watu ambao wameweza kumiliki na kufurahia kwa mali za hapa duniani na pia wakarithi ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Amen, amen. Nikapeana mfano, Ibrahimu alikuwa tajiri sana na ndiye mtu wa kwanza ambaye Yesu Kristo mwenyewe kwa kinywa chake amekuja kumshuhudia ya kwamba Ibrahimu yuko peponi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema masikini aliyekosa vitu vyote vya dunia akaishi maisha hoye haye tabani kabwera, lakini pamoja na kuwa hakupata vitu vya mbinguni, kwa kuwa pamoja na kuwa hakupata vitu vya dunia, kwa kuwa vitu vya dunia sio assurance ya kumwingiza mwanadamu katika uzima wa milele, naye aliingia. Huyo anaitwa masikini Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sote tunajua habari za masikini Lazaro. Aliteseka sana duniani, alikula makombo mezani pa matajiri, lakini mwisho wa siku yeye aliingia wapi? Peponi. Na Yesu akamshuhudia ya kwamba alionekana katika kifua cha nani? Cha Baba Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kukosa mali za dunia sio sababu ya mtu kukosa ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Hata kama tunaambia watu kwa habari za kufanikiwa hapa duniani, tusisahau kuambia ya kwamba mafanikio ya hapa duniani sio assurance ya mtu kuingia wapi? Ufalme wa mbinguni. Amen, amen. Unaweza ukapata vitu vyote hapa duniani lakini ukakosa ufalme au uzima wa milele. Ndio maana Yesu akasema hivi, kuna faida gani mtu apate ulimwengu wote huu na baadaye aipoteze nafsi yake?
Amen, amen. Kwa hiyo unaweza ukapata vyote hivi na ukaukosa uzima wa milele. Ndiyo maana tajiri ambaye Lazaro alikuwa anakula mezani pake, baada ya kifo chake alionekana kuzimu akiteseka motoni. Pamoja na kuwa alijitajirisha na kujifurahisha kwa anasa nyingi hapa duniani, lakini mwisho wa siku alipokufa alienda kuzimu, na hata sasa anasubiria jehanamu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ni vizuri tuelewe haya mambo, kwa sababu haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu. Nikasema hivi, Petro alimuuliza Yesu Kristo, sisi ambao tumeachwa vyote tukakufuata wewe, tutapata nini sasa? Amen, amen. Kama hivi vitu vya hapa duniani visingekuwa necessary kwetu, Mungu angesema au Yesu angesema direct. Kwa sababu kama mtu ambaye aliweza kuhubiri bila uoga na kufundisha bila uoga ni Yesu Kristo. Yeye ndiyo yake ilikuwa ni ndio na hapana yake ilikuwa hapana. Amen, amen. Lakini Yesu akamwambia Petro, amin amin nawaambia, yeyote atakayeacha kitu chake chochote, mtu wake yeyote hapa duniani kwa ajili ya jina langu au kwa ajili ya Injili, atapokea mara 100 hapa hivi sasa, na baadaye atakapoketi mwana wa Adam katika kiti chake cha enzi, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkizihukumu kabila 12 za wapi? Za Israeli. Na baadaye mtarithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa nini ambacho tunataka kuzungumzia leo? Siri ya kuinuliwa kwa mfalme Daudi. Siri ya kuinuliwa kwa Daudi. Hivi ni nini haswa kilichomfanya Daudi akatolewa kutoka mavumbini na kuketishwa na wakuu, na mwishowe akafanywa kuwa mkuu ambaye watu wengi pia walitamani waketishwe karibu na yeye? Ni nini haswa? Secret yake ilikuwa ni gani? Ni nini ambacho Daudi alifanya cha ajabu kilichosababisha yeye akainuliwa kutoka mavumbini na kuketishwa na wanani? Na wakuu akina Sauli, na mwisho wa siku yeye akafanyika kuwa mkuu? Ni nini hicho kilichokuwa pale? Ni kwa sababu tokea mwanzo Mungu amekuwa akitafuta mtu aliye na sifa zilizoonekana kwa Daudi. Amen, amen. Mungu alikuwa akitafuta mtu aliye na sifa zilizoonekana ndani ya Daudi. Amen, amen. Samueli wa kwanza sura yake ya 13 na mstari wake wa 12 hadi 13, nafikiria ni sorry, mimi niko kwingine. Samueli wa kwanza sura yake ya 13 kuanzia mstari wake tu, unaweza anza wa 13 tu kwa sababu ya muda. Alafu utaandika pia Matendo ya Mitume sura yake ya 13 mstari wake wa 22.
Samueli wa kwanza sura 13 mstari wa 13. Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Naye Samueli akamwambia Sauli.
Naye Samueli akamwambia Sauli,
umefanya upumbavu.
Umefanya upumbavu.
Hukuishika amri ya Bwana.
Haukuishika amri ya Bwana
Mungu wako aliyokuamuru.
Ndiyo.
Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele.
Kwa maana Bwana angeufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele na milele. Endelea.
Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake.
Amen.
Kwa sababu
hapana, Rudilia huo mstari huo. Lakini sasa
Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Keti chini.
Amen.
Hiyo inatosha tu. Lakini sasa Bwana ameondoa ufalme mikononi mwako, naye amejitafutia mtu atakayeupendeza moyo wake. Tokea mwanzo Bwana amekuwa akitafuta mtu atakayeupendeza moyo wake. Amen, amen. Hiyo ndiyo hali ya Mungu. Hata katika kizazi hiki Bwana anatafuta mtu atakayeupendeza moyo wake ili aweze kumwinua kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona, sikiliza. Matendo ya Mitume sura yake ya 13, nitaanza mstari wake wa 21 hadi 22. Ninasoma katika jina la Yesu. Hatimaye wakaomba kupewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benyamini, kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anatafuta mtu atakayeupendeza moyo wake na atakayefanya mapenzi yake yote. Huyu ndiye mtu ambaye Bwana atamubariki. Huyu ndiye mtu ambaye Bwana atamumilikisha. Huyu ndiye mtu ambaye Bwana anamwinua kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Amen, amen. Huyu ndiye mtu ambaye Bwana anamtafuta, mtu ambaye ajapoinuliwa, ajapofanikishwa, hata musahau Bwana kwa sababu ya mapato, bali atamkumbuka Bwana katika hali yote ya maisha yake, katika mafanikio yake yote, katika kubarikiwa kwake kote. Atasema, kama si Bwana singelifika hapa nilipo. Ikiwa nimefika hapa nilipo mimi, ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu ndiye mtu ambaye Bwana amekuwa akimtafuta tangu zamani za kale. Sikiliza. Fungua katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 15. Samueli wa kwanza sura yake ya 15, tutaanza kusoma mstari wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa kwanza. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta.
Ndiyo.
Sorry, narudilia. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana.
Isikilize nini?
Sauti ya maneno ya Bwana. Na maneno ya Bwana.
Isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Na maneno ya Bwana.
Ruka mstari wa 10. Ruka mstari wake wa 10. Sijasema Luka, nimesema aruke mstari wa 10. Amen, amen.
Mstari wa 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli hawe mfalme.
Ndiyo. Najuta kwa sababu nilimfanya, yani najuta kwa nini nilimfanya Sauli awe mfalme juu ya watu wangu Israeli.
Maana amerudi nyuma, asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru,
Maana amerudi nyuma, asinifuate, wala hakufanya mapenzi yangu yote. Amen, amen. Keti chini. Wala hakufanya nilivyo muamuru. Kwa hiyo ninajuta kwa nini mtu kama huyu nilimwinua, nikamtoa katika nyumba ndogo, katika kabila ndogo, katika watu wachache, nikamfanya juu ya watu wangu wengi. Ninajuta kumpatia hiyo nafasi, maana amerudi nyuma, Wala hakunifuata mimi kwa kufanya yale ambayo nilimuagiza apate kuyafanya. Amen, amen. Na hicho ndicho chanzo cha kuondolewa ufalme wa Sauli katika Israeli na kupewa nani? Daudi. Amen, amen. Maana kile ambacho Bwana alikuwa anakitafuta ndani ya mwanadamu anayeweza kumweka juu ya watu wake kilidhaniwa kuwa ndani ya Sauli, lakini kilipohitajika hakikupatikana. Kwa maana hiyo Bwana akamwondoa ili ampatie yule ambaye atakayefanya kile ambacho Bwana anataka kifanyike. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya kuinuliwa kwa mfalme Daudi, alikuwa na sifa ambayo Bwana amekuwa akiitafuta kati ya wanadamu ili aweze kuwaweka juu, ili aweze kuwainua, ili aweze kuwabariki, ili aweze kuwafanikisha katika njia zao zote. Amen, amen. Sifa hizi mpendwa, utakapozipata hautong'ang'ana na mambo mengi. Uwe mtu ambaye unaweza kupendeza moyo wa Mungu. Uwe mtu ambaye unaweza kuyafanya mapenzi ya Mungu yote. Mambo haya mawili yakiwa ndani yako, mpendwa, hautahangaika. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Samueli wa kwanza sura yake hii ya 15, tukianza kusoma katika mstari wake wa 22. Inasema hivi. Samueli wa kwanza 15:22, ninaanza kusoma pale. Inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya yamekuja kwa sababu gani? Sauli ametumwa na Bwana, tekeleza jambo. Yeye badala ya kutekeleza, ya kufanya mapenzi ya Bwana kamili kwa wakati ule, amemwacha mfalme Agagi, amechukua vitu ili aende kumtolea Bwana nini? Sadaka. Ya unataka kumtolea Bwana sadaka ambaye bado haujayafanya mapenzi yake. Sauti yake umeiasi, lakini unasema nitamtolea huyu Mungu sadaka. Kabla ya sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, Bwana anataka mtu ambaye atasikiliza neno lake, ataisikia sauti yake na kushika maneno yake. Mtu anayesikiliza sauti ya Bwana na kushika maneno ya Bwana ndiye anayefanya mapenzi yote ya Mungu. Amen, amen. Lakini mtu asiyesikiliza sauti ya Bwana na kuyashika maneno yake, huyu anaitwa muasi na mkaidi. Amen, amen. Kwa hiyo ndani mwako mkichunguzwa na kuonekana mnao uasi na ukaidi, kwa njia moja unaonekana kama mchawi au mtu anayefanya ibada za sanamu. Amen, amen. Hivi ndivyo neno la Bwana linasema. Yaani mtu mkaidi, kichwa ngumu, mang'aa wa kusikia neno la Bwana ni sawasawa na mchawi mbele za Mungu. Si mimi, ni neno la Bwana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Bwana anatafuta mtu ambaye ni mtii, mtu ambaye ni msikiifu. Mtu huyo ndiye anayeweza kuyafanya mapenzi ya Bwana yote. Na huyu ndiye mtu ambaye Mungu anamtafuta hapa chini ya jua ili apate kumtenda mema. Kwa sababu Bwana anachotafuta, kwa nini Bwana anatafuta mtu wa aina huyu? Kwa sababu mtu wa aina hiyo, wakati wowote Bwana atakapomtenda mema, yale atakayotendwa na Bwana yatamtukuza nani? Mungu kati ya watu. Amen, amen. Lakini mtu ambaye anaweza kupewa vitu Asitambue nafasi ya Mungu katika maisha yake. Huyo hujitukuza yeye badala ya kumtukuza nani? Mungu. Ni elimu yangu mimi. Unaenda kwa kutafuta kazi kwa mtu anakuambia, wakati tulikuwa tunasoma nyinyi mlikuwa wapi? Yeye anaona ni elimu yake. Hajui ya kwamba ili hata umalize elimu imegharimu mkono wa nani? Wa Mungu. Kama Bwana asingelikuwezesha, Bwana, kuna wengi tulijaribu kusoma lakini hiyo neema hatukuipata. Amen, amen. Kama uliipata wewe si kwa sababu ulikuwa na akili nyingi. Wengine wamemaliza na ma D, D, C minor, yeah. Lakini ukamaliza. Ila leo na wewe unajisifu ya kwamba ni kwa bidii yako, ni kwa nguvu zako. Hapana, ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu kama huyo ndiye mtu ambaye Bwana anatafuta, mtu ambaye lolote litakalotendeka katika maisha yake atasema Mungu ndiye aliyenifikisha hapa. Amen, amen. Ni mtu wa aina gani ambaye anaweza sasa kuupendeza moyo wa Bwana? Au ni nini ambacho mwanadamu unaweza kukifanya ili pia upendeze moyo wa Bwana? Maana hili tumelizungumzia ni kufanya nini? Kuyafanya mapenzi ya Bwana yote. Lakini jambo la pili ni kumpendeza moyo wa nani? Wa Mungu. Amen, amen. Fungua katika kitabu cha Mwanzo haraka haraka. Mwanzo sura yake ya 8 mstari wake wa 20. Sura ya 8 mstari wa 20, Mwanzo. Haraka haraka, muda wetu unasonga sana. Na sitaacha jambo leo.
Mwanzo sura 8 mstari wa 20.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Akatwaa katika kila mnyama aliye safi.
Akatwaa katika kila mnyama aliyekuwa safi.
Na katika kila ndege aliye safi.
Na katika kila ndege aliye safi.
Akaitoa sadaka ya kuteketezwa.
Akaitoa nini?
Sadaka.
Akaitoa nini?
Sadaka.
Akaitoa sadaka ya kuteketezwa Juu ya madhabahu.
juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumrudisha, sorry. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Dada, hapo ndio kuna utamu, huko naribu uondo. Hapo ndio kuna kitu. Amen, amen.
Amen.
21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena badala ya hayo kwa sababu ya wanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Amena. Bwana alisikia nini? Bwana akasikia harufu iliyomuridhisha. Amen, amen. Ni harufu ya nini ambayo Bwana alisikia iliyomuridhisha? Ya nini? Ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakusikia harufu ya nyama, hakusikia harufu ya ndege. Bwana alisikia harufu ya ile sadaka iliyotolewa madhabahuni, ndiyo iliyomuridhisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa Bwana ukaridhika. Moyo wa Bwana yaani ulipendezwa na ile harufu ya sadaka ambayo ilitolewa madhabahuni pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo vitu vinavyouridhisha moyo wa Bwana. Ndivyo vitu vinavyoshawishi moyo wa Bwana. Haya ndiyo mambo yanayomfanya mwanadamu awe mtu anayempendeza Mungu. Ukitaka kupendeza moyo wa Bwana, ujue jinsi ya kumjengea Bwana madhabahu na ujue jinsi ya kumtolea Bwana juu ya madhabahu uyajengayo kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ndizo sifa ambazo ukiziangalia zilipatikana ndani ya nani? Ya Daudi. Sasa turudi katika neno ambalo tulitangulia kulisoma. Samueli wa pili sura yake ya 7. Biblia inasema hivi: wakati ambapo Daudi amekwisha kuketi katika mji wake, akajenga nyumba ya mierezi, akatulia, akastarehe. Lakini Daudi akasema, no, kuna kitu ambacho sijafanya vizuri hapa.
Kuna jambo ambalo sijalifanya vyema. Kwa nini ninakaa katika nyumba nzuri namna hii wakati nimestareheshwa na mtu? Amen, amen. Daudi akasema haiwezekani mimi Daudi kukaa katika nyumba ya mierezi inayopendeza na wakati ambapo Mungu aliyenitoa mavumbini na kunifikisha hapa nilipo bado sanduku lake la agano linakaa ndani ya mapazia. No, haiko sawa. Akamtafuta nabii Nathani, akamwambia Nathani, tazama Bwana amenipa amani, nimestarehe mbele za adui zangu, ninakaa katika nyumba nzuri, lakini nimegundua Bwana bado hana mahali pazuri panapoitwa kwa jina lake. Nathani nabii akamwambia, sasa tazama, Bwana amekwisha kuyaweka yote mikononi mwako, fanya lile utakaloona kuwa ni jema mbele zako, mfanyie Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona, hii ilikuwa tu ni initiative, ilikuwa tu ni nia ambayo ilianza kuwa ndani ya nani? Ya Daudi. Bado hajafanya, lakini ile nia tu alipoanza kunia kumtendea Bwana mambo ambayo hayajatendwa na mtu awaye yote katika taifa lao, aseme Mungu usiku ule hakulala bila kuleta neno kwa ajili ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza neno la Bwana. Bwana anamwambia Nathani hivi, jambo ambalo huyu mtumishi wangu Daudi amelifanya, sikuwahi mimi hata siku moja kuliagiza kwa waamuzi wote wa Israeli ya kwamba mtakapofika huko, mtakapoimiliki ile nchi, munijengee nyumba nzuri. Haiko katika maagizo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kitu unachotakiwa mtoto wa Mungu ni utoke katika ukawaida inapofika katika jambo la kutaka kumpendeza Bwana. Amen, amen. Yaani utoke katika hali nyingine ambayo ni ya kawaida na uingie katika hali isiyokuwa ya kawaida. Maana Daudi angeangalia, anasema ya kwamba katika Israeli nimesoma vitabu, sijaona mahali popote ambapo imeandikwa ya kwamba Mungu lazima ajengewe nini? Nyumba. Angeacha. Lakini yeye kilichomfanya aweze kufikia ile hatua ya kuchukua yale maamuzi ni kukumbuka wema wa Bwana katika maisha. Haleluya. Anapokumbuka wapi Bwana alimtoa na mahali Bwana amemfikisha, kile kitu tu, kile kitendo tu kinamfanya yeye aangalie ni kitu gani ambacho anaweza kumfanyia Mungu ambacho hakuna mtu mwingine katika Israeli amewahi kukifanya. Unajua, ili ufike katika mambo haya lazima uelewe ya kwamba, yani lazima ufike katika viwango vya kujua yale ambayo Bwana anakutendea si kama yale anayotendea wengine. Sijui kama unaelewa lugha yangu vizuri. Haleluya. Nisikilize. Unajua kinachotuua hapa sisi wanadamu ni nini? Kila wakati tunaona ya kwamba katika watu wamesauliwa na Bwana ni sisi. Yaani wale waliokumbukwa ni wengine. Tumefika kiwango cha kuona kama Bwana ana upendeleo. Yaani ukijiangalia hivyo, siku moja Mungu anikumbuke na mimi. Yaani mpaka hapo unaona hujawahi kukumbukwa na nani? Na Mungu. Lakini kama utafika viwango vya kujua ya kwamba katika watu waliojaliwa neema na Mungu nami ni mmoja wao, tena ya kwangu ni ya kipekee, hapo ndio utafika kufanya mambo kwa ajili ya Bwana ambayo watu wengine. Hii microphone naona ilishaanza kufanya vituko kwenye tunaenda nayo, saidie kwanza hii tuone. Haleluya. Yaani sasa lazima ufike katika vile viwango vya kujua ya kwamba kile ambacho Bwana amekutendea hajatendea watu wengine katika nyumba ya baba yako, hajatendea watu wengine katika taifa lako, hajatendea watu wengine katika nchi yako. Musa, angalia huko, kuna jambo aliko sawa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura yake ya 20 na Nane. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 28.
Sura 20.
Acha nisome dada kuanzia mstari wake wa kwanza. Mnisikilize vizuri. Nasema hivi. Kisha Daudi akawakusanya huko Yerusalemu wakuu wote wa Israeli, wakuu wa kabila na maakida na vikosi wenye kumtumikia mfalme kwa zamu, na maakida wa maelfu na maakida wa mamia, na wenye kutawala juu ya mali na milki za mfalme na za wanawe, pamoja na matowashi na mashujaa, naam waume mashujaa wote. Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, sikilizeni ndugu zangu na watu wangu. Elewa hapo sasa. Sikilizeni ndugu zangu na watu wangu. Mimi nalikuwa na nia ya kumjengea nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana, na kiti cha kuwekea miguu yake cha Mungu wetu. Hata nilikuwa nimeweka tayari kwa ujenzi. Lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita, nawe umemwaga damu. Walakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua mimi. Sikia sasa. Walakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua katika nyumba yote ya babangu kuwa mfalme juu ya Israeli milele. Kwa kuwa amemchagua Yuda awe mkuu, na katika nyumba ya Yuda alichagua nyumba ya babangu, na miongoni mwa wana wa babangu aliniridhia mimi ili kunitawaza niwe mfalme juu ya watu, juu ya Israeli yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia maneno haya ya mtumishi wa Mungu Daudi, mahali ambapo yeye understanding yake na recognition yake kwa matendo ya Mungu yalikuwa yamemfikisha. Daudi alikuwa na uwezo wa kutoka ikulu na kurudisha mawazo yake mahali ambapo alikuwa anachunga kondoo. Amen, amen. Haikuwa rahisi. Ukianza kusoma makuu ya kwanza ya mambo ya ajabu aliyoyafanya Daudi katika Israeli, ni wakati alifanya nini? Si ni wakati aliua Goliathi. Hapo ndio watu walianza kuona huyu kijana ni hatari. Hata mfalme akamshangaza. Lakini unajua secret iliyosababisha akapata ule utukufu siku ile? Alirudi nyuma wakati wa uchungaji wake wa kondoo. Namna gani Bwana aliweza kumwokoa na makucha ya simba na ya dubu? Akamwambia mfalme ya kwamba ikiwa Bwana angeweza kuniokoa na makucha ya simba na dubu, mimi na nikaua simba na dubu, huyo huyo Mungu aweza kuniokoa na mkono wa huyu Filisti asiyetahiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati amekuwa mfalme, anaangalia ni watu wangapi katika Israeli ambao walikuwa wamestahili hiki kiti watawale juu ya Israeli, watu wenye nyadhifa, watu wenye sifa zao, watu wenye vyeo, wenye elimu yao, wenye maarifa yao, wenye ujuzi wao. Lakini katika hawa watu wote Mungu aliona tu mtu peke yake anayeweza kumweka juu ya hili taifa kubwa, taifa teule la kwake, ya kwamba ni mimi Daudi. Mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mimi ni nani Kigusile mpaka nipate neema ya kuambiwa nijengee madhabahu? Mimi ni nani? Kama tungeenda kwa serikali wangeniambia lazima niwe nimefanya theology. Amen, amen. Lakini Bwana hakuniambia soma theology. Aliniambia njoo hapa nifanyie kazi. Acha unachokifanya, nataka unifanyie. Hicho tu ndio Bwana alikuwa anahitaji kusikia, akione kutoka kwangu. Ikiwa nitasikia na kuacha kile alichonikataza, na nikiacha alafu afanye mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi wewe ni nani kati ya wana wa baba yako? Wengine hata primary hawakumaliza, lakini wewe ukamaliza university. Wewe ni nani katika nyumba ya baba yako? Wewe ni nani mpaka leo Ukatoboa, ukatoka kijijini mpaka mjini. Marafiki zote uliosoma nao, wote mliozaliwa nao pamoja, wamefanya bidii ya kutoka vijijini kuja hapa, mpaka leo wamezaa na wamewesha watoto waliozaliwa. Ndoto zao za kuja mjini zimeishia huko huko vijijini. Ulimupa Mungu nini mpaka kufikishe mahali ambapo amekufikisha wewe? Lakini kila unapokaa kutafakari matendo makuu ya Mungu, unaona kama kuna vile ambavyo Mungu hajafanya. Ilitakiwa Mungu afanye kitu. Before nifanye, Mungu angefanya kitu. Lakini kama ungefanya kwa ajili ya yale ambayo amekwisha kuyafanya maishani mwako, Bwana angefanya na zaidi. Na ndio maana Bwana anamwambia hivi Nathani, mwambie Daudi, kwa sababu ya hilo wazo la kutaka kufanya hilo kwa ajili ya jina lao, mimi sasa nitamjengea nyumba, na tena mimi nitafanya ufalme, nitampa mwana atakayerithi ufalme wake. Haleluya. Sikiliza nikwambie, hiki kiti ambacho Daudi alikikalia, kama Bwana angefuata protocol vizuri, ni Jonathan ndiye angeweza kukichukua. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu Daudi alikuwa nani? Sauli alikuwa na watoto. Amen, amen. Sauli alikuwa na watoto. Imekuwaje ili Bwana muweke Daudi pale akaangamiza paka uzao wa Sauli, ili pasiwe na mtu atakaye kuja kumsumbua Daudi wakati ambapo ameketi katika kiti? Akaribu wana wa nani? Wa Sauli. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana anamwahidi Daudi, anasema, na utakapomaliza kazi yako na kulala na baba zako, nitakuhakikishia ya kwamba ninakuinulia mwana atakayechukua nafasi yako, na ufalme wake nitaudhibitisha. Haleluya. Daudi anaambia watu wake, sikilizeni ndugu zangu na watu wangu, Israeli ni watu wengi, ni kabila nyingi, kabila 12. Lakini katika kabila hizo zote Bwana alichukua kabila la nani? La Yuda. Yuda ni kabila lililo na familia nyingi, na katika hizo familia zote alichagua familia ya nani? Ya baba yangu Yese. Yese ana watoto wengi. Kwa wale ambao mnajua habari za kupakwa mafuta kwa Daudi, maandiko anasema ya kwamba ndugu zake wa saba walipitishwa mbele yake, lakini Bwana anasema nimemkataa huyu, nimemkataa huyu, nimemkataa huyu. Na Daudi angali wapi? Katika kazi ya uchungaji kondoo. Mpaka Samueli anauliza Yese, hivi amesalia mmoja kati ya watoto wako au ndio wote wa? Sikia Yese asema, kuna mmoja ndogo, ni kadogo kao kanachunga kondoo. Samueli anamwambia hatutaketi chini hadi atakapokuja hapa, tuma mtu aende kumuleta. Na ndiyo kitu ambacho Daudi anakumbuka, anasema mimi ni nani? Katika wana wa baba yangu wote Mungu aliniridhia mimi ili aniweke kutawala nyumba nzima ya nini? Ya Israeli. Ndio maana Daudi anapocheza mbele za Mungu anacheza kama si mfalme, kwa sababu anajua ya kwamba sio ufalme uliopigiwa kura, sio ufalme wa elimu, ni ufalme wa mchunga kondoo ambaye alikuwa anakaa na harufu ya kondoo, lakini Bwana tu kwa neema yake amenifikisha hapa. Alafu nivae suti, nivae naivera, sasa ninakaa, sasa ninacheza Bwana Yesu. Hata kidogo, hata kidogo. Lazima tutafanya mambo makuu kwa ajili ya Mungu tu. Lazima tutafanya mambo makuu kwa ajili ya Mungu tu. Kwa sababu mpaka sasa sisi hatuna kitu ila kinachotoka kwa Mungu tu. Mpaka sasa sisi hatuna hitimu yoyote isipokuwa ni neema ya Bwana tu. Ndiyo, ni neema tu. Hivi ulivyo ni Mungu tu. Ndugu zako wangapi wamekufa? Ndugu zako wangapi ni walevi? Ndugu zako wangapi yani wewe jinsi ulivyo mpaka leo unajua ya kwamba yupo Mungu mbinguni ambaye anastahili ibada. Ni neema tu. Hilo ni jambo kubwa ambalo linaweza kukufanya umfanyie Mungu kitu ambacho watu wengine hawajawahi kumfanyia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Usingoje mambo makuu. Tafakari tu kuwa Bwana katika maisha yako. Amen, amen. Kutoa ni moyo unayotokana na utambuzi wa matendo makuu ya Mungu katika maisha ya mtu. Mwanadamu anapofika viwango vya kutambua kazi ya Mungu katika maisha yake, kutambua ulinzi wa Mungu maishani mwake, kutambua wokovu wa Mungu katika maisha yake, kutambua msaada wa Mungu katika maisha yake, hicho ndicho humfanya mwanadamu ajitoe kwa Mungu mzima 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 mzima. Wengine wetu waliumwa mpaka wakaacha makaburi wazi, wakapewa majina, huyu ni mfakesho. Lakini Bwana akarestore afya akakurudisha mzima. Ukiangalia nyuma ni miaka 20, miaka 10, miaka 5 iliyopita, haungekuwa hai kama vile wanadamu walivyokuwa wamekwisha kukuona. Lakini Mungu amekurejeshea tena uhai. Huyu Mungu ili umfanyie kitu, unangoja wakutapeli, unangoja ununue kwa njia ya maji. Haujatoa sadaka, ni maji ulinunua juu ni wewe utayakunywa. Kwa hiyo kununua maji sio sadaka, ni kitu ambacho utatumia, si ndio? Sasa tunataka vitu ambavyo Bwana atavitumia, vitu vitakavyotumika kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Bwana. Ukinunua spika ni Bwana. Mke wangu hawezi kula spika, wala watoto wangu hawezi kula spika. Ikikuwa hapa kama kanisa halipo imekaa, kanisa likifanya ndio inafanya. Yaani imekuwa tu pale kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Ukinunua microphone ni kwa ajili ya nani? Nimekupatia tu mfano. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Yaani ili ufike viwango ambavyo Daudi alifika vya kumtolea Bwana kwa kiwango kile, lazima uwe na uwezo wa kutambua kazi za Mungu katika maisha yako. Kama hujafikia vile viwango, omba Mungu akuwezeshe uwe mtu utakayekuwa na uwezo wa kutambua kazi za Bwana katika maisha yako. Alinitoa wapi? Alinipigania nini? Alinilinda wakati fulani? Ulinifanyia hii. Wakati utakuwa na uwezo huu, utafanya lolote utakaloona kuwa linastahili kufanyiwa mtu ambaye ameyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza nikupatie story moja na ni ushuhuda katika Biblia. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Mordekai. Wangapi wanajua historia ya Mordekai katika Biblia? Tunasikia habari zake, eh? Mordekai, Biblia inasema siku moja alimfanyia mfalme Asuero wokovu. Kuna watu wamoja kati ya watumishi wa Asuero walikuwa wanataka kufanya, walifanya njama wakitaka kumwangamiza nani? Asuero. Mordekai akajua zile habari, akaenda akataarifu watu, wakafanya investigation, ikajulikana kwamba ni kweli maneno ambayo Mordekai alisema. Kwa hiyo yale matendo ya Mordekai yakaandikwa katika kitabu cha ukumbusho, yakahifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Hamani, adui wa Wayahudi katika ufalme wote wa Asuero, anapanga njama ya kumwangamiza Mordekai like kesho yake. Leo usiku Mungu akamkosesha Asuero mfalme amani, akakosa amani, usingizi ukamuondoka. Kumbe hapo anapokosa usingizi, Hamani yuko nje, anangoja aingie ndani ya nyumba ya mfalme ili amwambie jinsi gani Mordekai anapaswa kutungikwa wapi kesho. Amen, amen. Maana Hamani alikuwa tayari amefanya nini? Ameshaandaa mpaka na mti wa kumtungika Mordekai. Mungu akamkosesha mfalme Asuero amani, akakosa usingizi. Mfalme akasema, leteni kwanza kitabu cha ukumbusho. Akaangalia, akaona yameandikwa matendo aliyoyafanya Mordekai. Anauliza, hivi katika jambo hili alilolifanya Mordekai ni kipi alichofanyiwa kama malipo ya heshima kutokana na huu wema aliyoutenda? Aseme hakufanyiwa chochote, bado ni linda lango tu pale. Sema, angalieni hapo nje, ikiwa pana mtumishi yeyote wa mfalme mwambie aje hapa. Wakasema yuko hapo mtumishi mkubwa wako ambaye anaitwa Hamani, mwite hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda Yesu.
Napenda Yesu. Akitaka kuzikumbuka kazi zangu, hivi ndivyo anavyofanyaka. Umupende Yesu, maana akitaka kuzikumbuka kazi zako, hivi ndivyo atakavyofanya. Haleluya. Sikiliza, yule adui wa Mordekai akaingizwa na mfalme Asuero. Asuero akamuuliza Hamani, hivi mtu ambaye mfalme ataka kumheshimisha katika taifa anaweza akafanyiwa nini? Aseme anaweza akapewa punda wa mfalme, anaweza akavikwa mavazi ya kifalme, anaweza akapewa mtumishi wa mfalme, alafu yule mtumishi wa mfalme aende mbele ashike punda, kisha aende anapiga mbiu katika mji wote akisema, hivi ndivyo mfalme afanyavyo kwa mtu anayetaka kumheshimisha. Mfalme akamwambia, fanya hivyo hivyo haraka upesi iwezekanavyo kwa Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mordekai akavaa manguo ya mfalme, akapewa na punda wa mfalme, akapanda. Mtumishi mkubwa wa mfalme aliyejitegemea akawekwa mbele ya Mordekai, akaenda anapiga mbio. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo mambo ambayo unayatenda leo huwezi ukaona faida yake. Amen, amen. Na hapo ndio wengi huvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna jambo ambalo lilimparalyze Hamani katika ufalme wa Asuero juu ya Wayahudi, hili ndilo jambo lililoparalyze likampoteza mwelekeo. Maana alipofika kwa mke wake na marafiki zake walimwambia, sikiliza, huyu mtu ambaye unapambana naye ni wa viwango vya juu kwako. Kama imekuwa hivyo, hautamaliza huu mchezo, atakumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine ambavyo unavifanya Bwana atavitumia siku zako za usoni wakati ambapo ulikuwa utarajii. Sasa swali langu linakuja, kama Asuero tu, mfalme ambaye alikataliwaga na mwanamke. Kwanza Asuero alikataliwa na Vashti vibaya mno mbele ya mawaziri. Kama anaweza kulipa mema kwa mtu ambaye anamtenda jambo lililo nzuri, sembuse Mungu wa mbinguni ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, asiyeweza kuzuia kubadili mabaya ya mtu kuwa mema wala mema ya mtu kuwa mabaya, atakufanya yaliyo makuu zaidi. Haleluya. Nataka tusome andiko moja ambalo tutamalizia nalo, alafu tunaenda. Hili ndilo jambo la pili. Ili uweze kufika viwango vya kufanya jambo litakalompendeza moyo, litakalopendeza moyo wa Bwana. Pale pale ulipokuwa, tulikuwa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura yake ya ngapi? Sasa twende 29. Amen, amen. Nitasoma. Sasa uwe makini kabisa, kwa sababu ninataka haya maandiko haya yajitafsiri yenyewe. Amen, amen. Sikiliza. Kisha mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shoamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyowekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba, ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi.
Nami akasema, nani basi ajitoaye kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? 6. Ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na darkoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vitu vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana Mungu, wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Sikiliza sasa 10. Amen, amen. Yesu ni Bwana. Okay, sikia 10 nasema. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya makutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako, uweza ni wako. Sasa unijibu tu ni wako. Amen, amen. Nikisema ukuu tu unasema, nikisema uweza unasema. Sasa tunaanza. E Bwana, ukuu na uweza, utukufu, kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani, ufalme. E Bwana, nawe umetukuzwa ukuu umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka, nawe watawala juu ya vitu vyote, na mkono wako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwa maana vitu vyote vyatoka, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo mengine ukiendelea pia ni matamu. Amen, amen. Kumbe vitu vyote, mali, utajiri, utukufu, ufalme, ukitukuzwa, ukiinuliwa, ukibarikiwa, ukifanikiwa, utakapojua yote ni yeye katika maisha yako, hautamzuilia kitu chochote. Hii ndiyo iliyokuwa siri ya Daudi tu. Kama unaona Daudi alifanya vitu vya ajabu, si kwa sababu ya vitu vingi. Alijua hana kitu, vyote alivyo navyo ni vya Mungu. Anasema hivi, kwa vitu vyako mwenyewe tunakutolea. Yaani sikiliza vile Mungu alivyo mtamu. Amekupatia vitu vyake alafu anakuambia kwa vile venye nimekupatia ndio unitolee. Meaning Mungu hata kuomba umtolee kwa kitu ambacho hajakupatia. Tatizo ni pale unamunyima vyenye alishakupatia. Tafadhali acha hivyo. Ukisikia ni vyake, ina maana ana uwezo wa kuvitoa wakati wowote anao taka. Mbona unang'ang'ana na vitu visivyokuwa vyako? Ukitaka ujue ya kwamba ni vyake sio vyako, utakapoenda utaenda vile ulivyokuja, mikono mitupu. Tukikuonea huruma tutakuwekea nguo nyeupe au nyeusi, tunakufunika, tunakuweka. Tena tukikuwekea sanduku, hatukupatia chuma, tunakupatia ya mbao, kwa sababu ikiingia udongoni itageuka kuwa nini? Mchanga. Yaani urudi vile vile ulivyokuja. Hapo ndipo utakapojua ya kwamba unafia vitu visivyokuwa vya kwako. Unang'ang'ania vitu visivyokuwa vya kwako. Mungu akusaidie, akuwezeshe ufike viwango vya kupendeza moyo wake. Mungu akusaidie, Akuwezeshe ufike viwango vya kufanya sawasawa na mapenzi yake yote. Mungu alibariki neno lake kwangu na kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya!